Fanya mambo yafuatayo ili simu yako iliyopotea au kuibiwa iweze kupatikana kwa urahisi. Fanya yote haya kabla simu yako haijafika mbali. Kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale kwa watumiaji wa vifaa vya mawasiliano, hasa simu kubwa yaani Android phones au smartphone, kuibiwa na kupotelewa na vifaa vyao vya mawasiliano. Wengine baada ya kupotelewa au kuibiwa na simu zao za mkononi huripoti katika vituo vya polisi au katika vituo vya wawezeshaji wa mawasiliano. Lengo ni kutoa taarifa ya kifaa kilichopotea au loss report. Leo katika kipindi hiki cha Joakim Work Production tutaenda kujifunza mambo mbalimbali yatakayofanya kifaa chako cha mawasiliano hasa kwa upande wa smartphone kiweze kuonekana kwa urahisi pale kinapokuwa kimepotea au kuibiwa. Kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kuwa Joakim Work Production ni waandaaji wa vifaa na makala mbalimbali za kitaaluma kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Tunatengeneza matangazo ya aina tofauti tofauti kama vile matangazo ya sauti, maandishi, picha na kadhalika. Tunatengeneza kadi za mialiko kwa matukio ya aina tofauti tofauti. Tunarekebisha matatizo mbalimbali ya kiapplication kwenye simu aina zote. Pia tunaanzisha upya mifumo ya simu pamoja na kuweka ulinzi kwenye simu yako. Tunatoa video mbalimbali za namna ya kutumia application za simu. Tunaongeza speed ya internet kwenye kifaa chako cha simu au smartphone. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0754465961 au kupitia mitandao ya kijamii ikiwepo Facebook kwa kuandika jina Joakim Work Production na YouTube tunapatikana kwa channel ya Joakim Work Production. Asante sana. Leo kama nilivyokuambia, tutaenda kujifunza mambo mbalimbali yatakayokupa matumaini makubwa ya kupatikana kwa smartphone yako pindi inapokuwa imepotea au kuibiwa. Haya si mengine bali ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa ni email ya simu au barua pepe ya mtumiaji wa simu. Mtumiaji wa simu ya smartphone ni lazima aijue email yake pamoja na password. Email husaidia nini? Mbali na manufaa wakati wa kutafuta kifaa chako, email hukupa wepesi mkubwa pale unapokuwa unafungua akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii, yaani Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na kadhalika. Pia husaidia kukupa wepesi wewe mtumiaji wa simu ya Android, yaani smartphone, kuingia na kutoka mtandaoni, na ndio maana wale tunaowaanzishia mifumo ya simu zao hapa Joakim Work Production huwa tunasisitiza kutunza password za email zao na mitandao mingine ya kijamii. Hii itakupa wepesi zaidi wa kuipata simu yako pale inapokuwa imeibiwa au inapokuwa imepotea. Mbili ni email ya simu. Hizi ni serial number za simu na kila simu iwe ndogo au kubwa imepewa serial number. Ni muhimu sana mtumiaji wa simu hasa Android phones, japo hizi hazibagui, kuhakikisha unaijua email ya simu yako. Utaipataje? Bonyeza nyota reli 06 alama ya reli, utaipata email ya simu yako. Sasa kujua kama simu yako ni fake au original, bonyeza nyota reli 06 reli, halafu ukishapata hizo email fananisha na zile zilizopo kwenye stika iliyobandikwa kwenye simu yako. Kwa simu original lazima namba zifanane. Kwa hiyo ukiona namba hazifanani kati ya namba ulizoletewa wakati umebonyeza hizo kodi na zile zilizobandikwa nyuma ya simu yako, au baada ya kufungua mfuniko wa beti yako kuna kuwa na email kule kwenye beti, basi unajua kabisa kwamba hii simu si original bali ni fake. Hakikisha umesubscribe channel yangu ili uweze kuwa wa kwanza kupata mambo makubwa kama haya ya kuweza kuishi kisasa na simu yako. Lakini jambo la tatu ni location. Location ni application ndogo iliyowekwa kwenye simu nyingi za Android. Application nyingi pia hutumia location hasa pale unapozifungua, mfano mitandao ya kijamii, senda na kadhalika. Jifunze kuwasha location kwenye simu yako. Hii ni moja ya njia nyepesi ya kutrack simu yako iliyopotea. Muhimu zaidi, ukigundua simu yako imepotea, waweza kuwasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0754 465961. Ikiwa karibu tutakuonesha ilipo, lakini ikiwa mbali tutaifunga ili isiendelee kutumika. Na kama simu yako haina password, basi tutaiwekea password ili kuilinda zaidi. Lakini jambo lingine la kuifanya simu yako iweze kupatikana kwa njia rahisi, basi hakikisha umeshika namba ya simu kichwani, namba yako ya simu namaanisha. Hakikisha umeishika kichwani ili iwe rahisi pale tunapokuwa tunaitafuta kupitia namba yako ya simu.
iweze kupatikana na kugundua kwamba simu yako ilikuwa ipo on kwa muda gani na ilikuwa on wakati iko maeneo gani. Ni rahisi sana kuipata simu yako na hii itakupa wepesi zaidi. Hii ni channel ya Joakim Work Production. Tunakusihi kama huja subscribe channel yetu, subscribe na like, pia si mbaya kushare. Kwa niaba ya wote nasema asante, asante sana kwa ushirikiano wetu. Endelea kushare na kuburudika zaidi kupitia hapa Joakim Work Production. Asante.
Oh, oh. Nimeketi na habari za muda mrefu.